Mradi wa barabara hii ya kutoka Ibanda kwenda Kiwira Port nao hauendi sawasawa. Sasa haya bora tuambizane mapema kuliko baadaye mambo yakishakuwa mabaya. Ule mradi hauendi sawa, na sisi kama Chama cha Mapinduzi haturidhishi. Fedha ambazo Mheshimiwa Rais anatoa haziendi ndivyo hivyo. Ule mradi una shida. Sasa tulione sisi kama viongozi, sisi kama Kyela tusisubiri kiongozi atoke taifa aje kuliona hili. Tusisubiri kiongozi atoke mkoani aje. Sasa sisi tuna maana gani ya kuwepo hapa? Sasa hata hawa mnipigii tu makofi. Ninajua wengine ni machungu, lakini kwa sababu hakuna uchungu, sisi kama wakuu wa idara, sisi kama serikali, Chama cha Mapinduzi, wote tuwe kitu kimoja. Hiyo miradi miwili nimeisema tu kwa mfano, lakini kuna mingine ambayo inasuasua ya design hiyo. Hii tumeitamka kwa sababu ndio tunajua fedha nyingi iko pale.
Kumsemea Mheshimiwa Rais na kumpongeza kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kufanya katika wilaya yetu ya Kyela. Lakini pia tunao skimu ya umwagiliaji ambayo ina gharama ya shilingi bilioni 20.9 inayotekelezwa pale katika kata ya Makwale, na skimu ile itakapokwenda kukamilika itakwenda kusaidia wananchi wa pale Makwale, lakini pia watakwenda kufanya kilimo hata kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo tunao sababu kubwa kabisa ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa skimu hii ya Makwale, na tunaamini kwamba skimu hii haitokuwa ya mwisho. Tunaamini katika miaka ijayo ya fedha tutakwenda kupokea tena skimu nyingine, kwa sababu uhitaji wa skimu ni mwingi sana na wananchi wa wilaya ya Kyela wana hamu sana ya kufanya kilimo hata katika kipindi ambacho sio cha kiangazi. Kwa hiyo niwaombeni sana tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais na sisi tuendelee kuchapa kazi ili tuweze kuletewa tena skimu nyingine katika kata nyingine ili wananchi waweze kuendelea na kazi zao za kilimo. Ila kwa upande pia wa kilimo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sisi wilaya ya Kyela tumepokea kifaa cha kupimia udongo. Kifaa kile kitakwenda kutusaidia sisi kujua udongo huu unahitaji mbolea kiasi gani, unahitaji virutubisho kiasi gani ili tuweze kufanya kilimo cha uhakika. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kile kifaa, kwa sababu tunaamini kwa nafasi kubwa kabisa kitakwenda kutatua changamoto mbalimbali ambazo wakulima wanazipitia kwenye swala la udongo. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais na tumpongeze kwa kutupa kifaa hicho cha kupimia udongo. Kwa upande wa barabara tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kupitia TARURA. Sisi sote ni mashahidi, barabara zetu katika kata zetu nyingi zimeendelea kuchongwa, zimeendelea kurekebishwa, lakini pia makaravati yameendelea kujengwa katika Mapinduzi kwenda shule ya msingi Mapinduzi. Karavati ile ilikuwa changamoto sana kwa wanafunzi, lakini katika mwaka huu wa fedha tumepata fedha kutengeneza karavati lile, hivyo hata kipindi cha mvua wanafunzi hawatopata changamoto yoyote kwa sababu Mheshimiwa Rais amesikia kilio chao. Lakini pia kwa upande wa TANROADS tunatekeleza ujenzi wa barabara ya Ibanda mpaka Kiwira na Itungi Port na mkandarasi yupo site. Lakini pia kupitia TANROADS ipo barabara ile inayotuunganisha sisi wilaya ya Kyela na Ileje, utekelezaji umeanza kwa upande wa Ileje na naamini itasogea itafika kwetu. Kwa hiyo jamani, katika hili tumshukuru sana Mheshimiwa Rais na tumpongeze sana kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kufanya.
Tukiwahamasisha wananchi wawe na utaratibu wa kupima afya zao, na tukiangalia sasa hivi takwimu zinaonyesha magonjwa yasiyokuambukiza yanaongezeka kwa kasi. Kwa hiyo hii hoja ya mkurugenzi ichukue kwa ukubwa kidogo, hata kupitia mapato yetu ya ndani, hata ukifanya allocation mwezi Disemba tuweke nguvu, lakini pia idara ya afya wanavyo vifungu mbalimbali vya ununuzi wa vifaa, tuombe tuelekeze ili lifanyike mara moja kwa ajili ya kuendelea kutambua wananchi wetu afya.
Halmashauri yetu imejipangaje kuhakikisha wakulima wa wilaya ya Kyela wanapata mbolea kwa wakati, na ukizingatia kipindi hiki ndio tunakwenda kwenye maandalizi ya kilimo chenyewe. Na je, imekaaje ishu ya mawakala kwa sasa hivi katika kata zetu? Asante.
Tumepata fedha nyingi sana kwa upande wa kilimo na tunaendelea. Naamini kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaamini kwamba tuna ajenda ambayo ilikuwepo, usemi ambao ulikuwepo kwa muda wa siku nyingi, wanasema kilimo ni uti wa mgongo. Ninaamini sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa awamu ya sita, ninaamini kwa mimi binafsi nasema sasa tunakwenda kwenye dhana yenyewe ya kilimo ni uti wa mgongo.